Pengine umekuwa ukijifunza kupitia chaneli mbalimbali na umekuwa ukitafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kwenye maisha yako. Hongera sana kwa sababu kujifunza kunamfanya mtu avuke na kuweza kuhimili changamoto mbalimbali za maisha. Hata katika chaneli hii haujakosea kabisa. Lupimo TV tunawapenda wote. Karibu sana, ungana nami katika somo ambalo linasema mahusiano binafsi na Mungu. Somo hili litakwenda kukubadilisha wewe katika maisha yako. Basi kama wewe ni mgeni kabisa, bonyeza subscribe ili mafundisho yawe yanakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kama wewe ni mwenyeji, endelea kuungana nasi katika somo hili. Health Life to You. Mahusiano yako binafsi na Mungu yapoje? Unaweza ukajichunguza tangu asubuhi mpaka jioni jinsi unavyokuwa unaishi. Je, mahusiano yako binafsi na Mungu yapoje? Wewe ndiye unajua mahusiano yako na Mungu yapo kwa namna gani. Ukienda kusoma Zaburi anasema hivi, watakatifu waliopo duniani ni bora, ndio ninaopendezwa nao. Kumbe Mungu ametupenda na ametuheshimu, anatuita sisi ni watakatifu tuliopo duniani. Anasema sisi ni bora. Kwa hiyo jaribu kuchunguza mahusiano yako na Mungu yapoje. Ukiona kabisa kuna mahali umekwama, hem rudi kwa huyu Bwana ili Mungu aendelee kukutengeneza. Rudi kwa huyu Mungu ili yeye aweze kuwa pamoja na wewe, aweze kukutetea katika maisha yako. Kumbuka kwamba mtu ambaye anayeona aibu kumwonea aibu Mungu, na yeye ipo siku atamwonea aibu mbele ya baba yake. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mwaminifu, umpende huyu Mungu ukiwa hai muda huu. Lakini pia ukienda kusoma kwa habari ya Mwanzo, ukienda kusoma Mwanzo 2:23 utakutana na jinsi ambavyo Adamu alivyokuwa anachagua mtu ambaye anafanana naye, mtu ambaye ataendana naye katika maisha yake. Lakini kumbuka Mungu alivyoumba vitu vyote akamuumba na Adamu. Baada hapo Mungu akamwambia Adamu aweze kutaja majina ya viumbe na vitu ambavyo Mungu ameviumba katika dunia hii. Lakini pamoja na kwamba Adamu aliweza kutaja majina hivyo vitu ambavyo Mungu ameviumba, Adamu bado akaendelea kupepesa macho kuchunguza, hakuweza kuona mtu au kitu ambacho au kiumbe chochote ambacho kinafanana naye. Lakini mwisho wa siku Mungu alivyomuumba Eva kwa kupitia ubavu wa Adam. Baada ya hapo sasa Adam alivyomuona tu akasema hakika huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo moyoni mwake akajawa na furaha, akasema hakika huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ni ubavu wake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika uhusiano wako binafsi na Mungu. Moyo wako unasema nini kwa habari ya Mungu? Je, matendo yako na maisha yako kwa ujumla yanakuelezeaje kwa habari ya Mungu? Yanamuelezeaje Mungu katika maisha yako? Siku zote mtu yoyote ambaye amezongwa na mambo ya kiulimwengu anajijua. Kwani ndio maana hata akikutana na watu ambao wanamtumikia Mungu, akikutana na watu ambao wamejitoa maisha yao kumtumikia Mungu, anajiona kabisa yeye mahali hapa hafai kabisa. Kwa mfano, kuna watu wengine ukimwambia njoo uokoke, Bwana awe pamoja na wewe, lazima atawaza kuokoka. Kuokoka kwa maana ya kwamba kuachana na dhambi, kuachana na zinaa, uasherati, ushoga, usagaji, ulevi na mambo mengine ya tamaa za kidunia. Kwa hiyo wengi sana wakishawaza hivyo wanasema hapana. Anasema nitaokoka lakini bado muda wangu mimi bado wa kuokoka. Kwa muda huu mimi ngoja nile ujana, muda huu mimi ngoja ni enjoy kwanza maisha ya kiulimwengu, ngoja ni enjoy kwanza maisha.
Nitakuja kuokoka baadaye nikiwa kwenye uzee. Kwa wengi sana wanajidanganya kwa namna hii, wengi sana wanapotea kwa namna hii, wanajiona kwamba muda huu ndio wao kuendelea kula raha katika maisha yao. Lakini pia ukikutana na baadhi ya mabinti ambao bado hawajaolewa, wanakuwa wanasema kwamba huo ndio muda wa sisi kuenjoy kwanza, kula raha za dunia kabla hatujaolewa. Wengi sana wanakuwa wanasema kwamba ukiingia kwenye ndoa uwe tayari unajua kila kitu, uwe tayari umeshakula raha za dunia ili ukifika kule isilete shida. Ngoja nikwambie binti, ngoja nikwambie mtu ambaye unanisikiliza muda huu, mwili wako ni wa thamani sana. Lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu sasa ili Mungu aendelee kukuonesha na kukutanisha na mtu sahihi katika maisha yako. Huwezi kuniambia kwamba unakuwa kiruka njia, unarukaruka tu, kwa huyu upo, kwa huyu upo, kwa huyu upo, alafu mwisho wa siku unaenda kumwomba Mungu akukutanishe na mume sahihi, akukutanishe na mke sahihi, na wakati wewe mwenyewe hauishi kadiri Mungu anavyotaka. Utakuta kijana anasema namuomba sana Mungu anipatie mke mchungaji, namuomba sana Mungu anipatie mke mtumishi wa Mungu, alafu kiangalia yeye ni mlevi, alafu kiangalia yeye anajihusisha na mambo mengine ambayo hayafai, alafu kiangalia yeye ana wapenzi wengi sana, alafu anasema kwamba Mungu ninakuomba, anafanya anajitoa sana kwa Mungu ili Mungu ampatie huyo mtu sahihi. Ngoja nikwambie, Mungu atakupatia mtu wa kufanana na wewe kulingana na kwamba jinsi wewe unavyoishi, kulingana na kwamba matendo yako unavyoyafanya. Mungu atakukutanisha na mtu ambaye ataendana na wewe. Hata kama wewe ni mlevi, atakukutanisha na mlevi. Kama wewe ni mzinzi, atakukutanisha na mzinzi mwenzako, ili huko ndani mtajuana nyinyi wenyewe. Hawezi kukutanisha na mtoto wa watu amejitoa, mtoto wa watu ni mtumishi, mtoto wa watu mnyenyekevu, mpole, mstaarabu, akukutanisha na wewe ili uweze kumharibu. Lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Ukishatengeneza mahusiano yako na Mungu, na Mungu hatakuacha. Mungu atakutetea siku zote. Mungu atakubariki katika maisha yako. Kwa hiyo, hiyo ni dhambi na hivyo ni vikwazo ambavyo watu wengi sana yani vimezoeleka sana. Kwa mfano tukienda kusoma Mwanzo sura ya 3 ukasoma 4 mpaka 5, tunaona jinsi nyoka alivyomdanganya Eva. Akasema kwamba hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi ambavyo adui anavyowadanganya watu. Ngoja niongee na mtu ambaye ananisikiliza muda huu. Kuna mwingine anakuambia hapana, kufanya mapenzi kabla ya kufunga ndoa, hiyo sio dhambi kabisa. Hiyo sio dhambi kabisa. Hiyo ni furaha. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu ametupatia. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Umeona, watu wengi sana wanadanganywa kwa namna hiyo na wanajikuta wanaingia. Lakini pia utakutana na wengine, mwingine anakudanganya anakuambia kulewa sio dhambi, wewe utajaribu tu, onja leo. Utakutana na marafiki wa namna hiyo anakuambia onja leo kwanza, onja mara moja, ukaonja, anakuambia sio dhambi hata. Siku nyingine tena anakutana na wewe, onja tena kidogo, na wewe unaonja tena. Siku nyingine, mwisho wa siku wewe unakuja kuwa mwalimu. Kwa watu wengi sana wanapotea kwa namna hiyo. Watu wengi sana wanapotea kutokana na kwamba wanapenda vitu ambavyo vinaonekana, wanavutiwa na vitu ambavyo vinaonekana. Kama ninaongea na mtu ambaye ananisikiliza muda huu, ni lazima ubadilike, ni lazima uyabadilishe maisha yako, ni lazima mahusiano yako na Mungu yaweze kuwa mazuri. Lazima maisha yako na Mungu na mahusiano yako kwa ujumla yaweze kuwa mazuri. Kama kuna mtu ananielewa muda huu, mtu ambaye unasikia sauti hii, ninakuomba sana, badilika, badilisha maisha yako, badilika, badilisha mwenendo wako katika maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, ninakuomba sana, kama una mtu, kama una rafiki, kama una ndugu ambaye unaona kabisa maisha yake, matendo yake hayaendani na Jinsi ambavyo Mungu anapenda. Ni wakati sasa wa kubadilika, ni wakati sasa wa kubadilisha njia zetu, ni wakati sasa wa kwenda hatua nyingine, ni wakati sasa wa kumkimbia huyu adui, wa kupambania ile huduma, ya kupambania ile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Ni wakati sasa. Vijana wengi sana wametekwa na fikra, wametekwa na fikra kutokana na jinsi ambavyo vitu wanavyoangalia kwa macho, kutokana na jinsi ambavyo vitu ambavyo wanavisikiliza, nyimbo za kimapenzi mapenzi, vitu wanavyoviangalia, macho yao na fikra zao muda wote zinakuwa zinawaza kwa habari ya mambo ambayo wanasikiliza. Na huwezi kumwambia kijana achana na mambo haya na akakuelewa. Kama ninaongea na mtu ambaye ameamua kubadilika, kama ninaongea na mtu ambaye ameamua kuyabadilisha maisha yake, ninakuomba badilika. Bwana aonekane katika maisha yako. Bwana akutendee.
Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja. Karibu sana.